Nyingine tunakutana katika chaneli yetu hii adhim ya Shaarawy TV. Lengo letu na madhumuni yetu ni kwa ajili ya kukujuza yale ambayo yanayohusiana na chambuzi mbalimbali za masuala ya kisiasa, lakini pia masuala ya kidiplomasia duniani. Tukiwa bado tunatupia macho yetu na masikio yetu ndani ya Mashariki ya Kati, na hii ni kutokana na vita kubwa ya kihistoria, vita ambayo inayokuja kuamua ni nani atakayekuwa superpower in the Middle East, ndani ya Mashariki ya Kati, lakini pia vita ambayo inayokuja kutengeneza ulimwengu wa Magharibi pamoja na ulimwengu wa Mashariki wa Asia kumpokea superpower mpya ambao atakayejiunga nao katika dunia hii ambayo tunayokwenda nayo, dunia ambayo hakuna ambaye anayestahiki kuwa superpower isipokuwa ni yule ambaye atakayekuwa anamiliki uchumi, atakayekuwa anamiliki anga, atakayekuwa anamiliki jeshi, atakayekuwa anamiliki elimu, sayansi na teknolojia. Katika muktadha huo, kabla hatujaingia katika maudhui yetu, ni kuombe mpenzi mtazamaji, ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza unajiunga na chaneli yetu hii na bado haujabonyeza alama ya subscribe, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kushare pamoja na kulike na wengine. Ndugu zangu, kwa muda mrefu sana tumekuwa tunapigwa vita vya kifikra, tumekuwa tunaishi katika mfumo wa ghazwatul fikri, vita vya fikra, na tija ya vyombo vya habari vya nchi za Magharibi. Vyombo hivi vya habari ambavyo vilivyoanzishwa mahsusi kwa ajili ya kusambaza utamaduni na kutetea maslahi na kuinua sauti ya nchi za Magharibi wakishirikiana na Marekani duniani. Vyombo hivi vya habari ambavyo vimekuwa vikifanya propaganda ya kubadilisha mindset za watu wengine, kubadilisha fikra za mataifa mengine, kubadilisha fikra za vijana, vizazi, mabinti wa mataifa mengine, waachane na tamaduni zao, waachane na desturi zao, waachane na mila zao, na waone kwamba mila iliyokuwa bora ni mila ya nchi za Magharibi, ni mila ya nchi ya Marekani, ni desturi za nchi za Marekani. Vyombo hivi vya habari vimekuwa vikifanya propaganda kubwa ya kuhakikisha kwamba inaharibu vizazi vya mataifa mengine, inaondoa uwezo wa kifikra kwa vijana wa mataifa mengine, inaondoa uwezo wa fikra kwa wanawake wa mataifa mengine, inaondoa uwezo wa kujitambua wa watu wa mataifa mengine, inaondoa uwezo wa kujiamini wa watu wa mataifa mengine, inaondoa uwezo wa fikra ya kujitegemea wa watu wa mataifa mengine. Hii inatokana na nini? Ni kwa sababu laiti mataifa haya ya Kiafrika, laiti mataifa ya Kiasia, laiti mataifa ya ulimwengu wa Mashariki ya Kati yakiachiwa huru, yakawa na uwezo wa kujitegemea kifikra, maana yake ni kwamba mataifa haya yatakwenda kuleta mageuzi chanya ndani ya dunia hii, na kwa kuwa wanamiliki rasilimali madini, lakini pia wanamiliki mito, wanamiliki mabahari, wanamiliki misitu, maana yake ni kwamba hawa watakuwa ni wakubwa zaidi ya nchi za Magharibi. Lakini leo tunachotengenezewa ni kwamba tumeondolewa ule uwezo wa fikra. Ndio maana tuna vijana wengi ambao uwezo wa fikra hawana. Tuna vijana wengi ambao leo hii wamezama katika madawa ya kulevya. Tuna vijana wengi ambao wanasoma lakini natija ya elimu yao haionekani. Tuna vijana wengi wa kike, mabinti wengi wa kike ambao uwezo wa kujitambua nafasi zao umekuwa hakuna, na wanaona kwamba maisha ya watu wa nje na tamaduni zao ndiyo bora zaidi, jambo ambalo limepelekea waishie katika makasino kuuza miili yao, waishie katika madisko kuunda vikundi vya kucheza uchi na kujiuza mitandaoni, yaani kana kwamba hawana uwezo wowote wa kuleta mageuzi chanya ndani ya jamii yao. Kwa hiyo hii ni vita ya muda mrefu sana ambayo tumekuwa tunaishi nayo kama sehemu inayotumiwa na propaganda, kama sehemu inayotumiwa Kutengeneza propaganda na vyombo hivi vya habari, namna gani ya kuweza kuvimaliza na kugeuza matumizi ya fikra ya hawa watu kuelekea katika matumizi ambayo wanaotaka wao. Lakini vyombo hivi vya habari ndio leo vimekuwa vikitengeneza propaganda kwamba Marekani pamoja na washirika wake ndio mataifa yanayoongoza duniani kuwa na jeshi bora, jeshi kubwa, jeshi ambalo lina silaha za kisasa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kupitia vita hivi vya Iran ambavyo tunavyoviona leo, kwa kadiri ambavyo siku zinavyokwenda tangu vita hivi vimeanza mpaka leo, kupitia matukio ya mashambulizi ya Iran dhidi ya taifa la Marekani pamoja na mshirika wake Israel, ndiyo yanayokuja kufichua ukweli ambao uliokuwa unafichwa kwa muda wa miaka mingi sana, kufichua uhalisia wa matukio ambao ulikuwa unafichwa kwa miaka mingi sana. Mwanzo wa vita tuliaminishwa kwamba Marekani ina ndege za kisasa, ndege ambazo haziwezi kuonekana katika rada ya aina yoyote, lakini pia ni ndege ambazo zina uwezo wa kuingia katika anga la aina yoyote, hata kama anga hilo limefungwa. Maana yake hakuna ulinzi wa aina yoyote unaoweza kuzidondosha ndege hizo, ndege ambazo hazionekani katika rada ya aina yoyote. Sasa matukio haya kwa kadiri ambavyo vita vinavyokwenda inakuja kudhihirisha kwamba ndege hizo sio lolote na sio chochote, na hii ni kuonyesha kwamba teknolojia tuliyokuwa tunasifiwa, teknolojia ya Marekani ambayo tuliyokuwa tunasifiwa kwa muda mrefu, ni kwamba imepata mbabe mpya. Na hili ni taarifa rasmi ambayo Irani anaituma katika ulimwengu, ni risala rasmi ambayo Irani anayatumia mataifa makubwa kwamba jiandaeni kunipokea, kunijumuisha katika nchi za superpower in the world, lakini pia jiandaeni kunipokea kama superpower mpya ndani ya Mashariki ya Kati kiuchumi, lakini pia kisayansi na teknolojia, lakini pia kijeshi, lakini pia kimiundombinu. Sasa hii inakuja wakati gani? Inakuja katika kipindi ambacho Iran anaonyesha uwezo wa makombora yake na silaha zake kwa kuweza kudungua ndege hizi za F-16 ambazo jana zimedunguliwa wakati zilipokuwa zinakuja kuingia katika anga la Iran. Lakini baada tu ya rubani aliyekuwa katika ndege hii kuondoka, kufanikiwa kuchoropoka na parachuti, maana yake Marekani walituma ndege nyingine ambayo inaitwa A-10 kwa ajili ya kwenda kufuatilia na kumuokoa rubani huyu, lakini wakati huo huo kwenda kufanya mashambulizi mengine. Na hii ndege ambayo inaaminika kwamba ni bora kushinda ndege hiyo iliyodunguliwa na yenyewe ikadunguliwa. Lakini wakati huo huo Marekani ikatuma Apache, helikopta ya kijeshi kwa ajili ya kwenda kufuatilia na kuwaokoa marubani hawa. Lakini swali likawa tunajiuliza, inakuwaje anga la Iran ambalo lina ulinzi halafu inapita Apache katika anga ya chini ya kawaida bila kufanyiwa mashambulizi yoyote? Maana yake hii ni hatari kwamba anga hilo linaweza likaingiliwa na mtu yoyote. Na ikumbuke kwamba dola ya Iran, taifa la Iran, ukubwa wake ni sawasawa na Tanzania mara mbili yake na nusu. Yaani hii Tanzania inaingia katika nchi ya Iran mara mbili na nusu takriban. Lakini tazama namna gani wanavyopeleka mashambulizi yao, tazama namna gani jeshi lao lilivyojipanga katika misingi ya kimkakati, namna gani wanarejesha na kushambulia yule ambaye atakayevuka mipaka na kuingia katika nchi yao. Kwa hiyo Marekani ikawa jana kuamkia leo imekula hasara ya ndege tatu na marubani wake wote wakawa wamekamatwa, na hivi itaingizwa katika mchakato wa kutangazwa katika vyombo vya habari nchi nzima, huku wakionyeshwa mabaki ya ndege ambayo yaliyokuwa ya ndege hizo ambazo zilizokuwa zimetumwa. Na tukio kama hili, ndugu zangu, kwanza lazima tufahamu tukio kama hili halijaanza jana wala juzi wala hazijaanza katika vita hii. Ijapokuwa katika vita hii hili ni tukio la mara ya tatu kama sio mara ya nne la kudondoshwa na kushambuliwa ndege hizo na makombora ya Iran, kuonyesha kwamba hakuna teknolojia yoyote ya Marekani ambayo haijaguswa na makombora ya Iran. Hakuna teknolojia ya aina yoyote, iwe ya chini, iwe ya juu, iwe ya ndani ya maji, lakini tayari Jeshi la Irani limekwisha igusa, na hii ni kutuma salamu kwamba Iran ana uwezo wa kushafanya mashambulizi ya aina yoyote na ana uwezo wa kujihami katika mashambulizi ya aina yoyote ambayo yatakayoletwa na adui, sawa sawa, iwe katika anga, iwe katika chini, iwe chini au tunasema iwe katika anga, ardhini au kwenye maji, ana uwezo wa kufanya mashambulizi. Ikumbuke kwamba historia inajirejea. Mwaka wa 1979 wakati yamefanyika mashambulizi haya ya Iran, mapinduzi ya Iran, maana yake ni kwamba nchi za magharibi bado hazikuridhika na bado zikataka kufanya mapinduzi pia ya kuondoa utawala huu wa Kiislamu, kuweka kando na kuendeleza utawala ambao uliokuwepo. Jeshi la Marekani liliweza kutuma takribani watu 444, lakini mwisho wa siku waliofanikiwa kuingia katika nchi ya Irani walikuwa ni 54 na wote walifanikiwa kukamatwa. Na mwisho wa siku walikuja kudhalilishwa na kurejeshwa katika kipindi ambacho alikuwa anatawalia, kama sijakosea ni Mark Reagan kama sijakosea, au Jimmy Carter, ndio waliweza kurejeshwa katika nchi yao, lakini baada ya kuwa wamedhalilishwa katika vyombo vya habari, kuonyeshwa nchi nzima, lakini pia na mataifa mengine duniani wataonyeshwa. Na hiki ndiko ambacho kimekuwa kikifanyika na kitafanyika kwa hawa, lakini pia 2006 ilifanyika hivyo takriban na 2007 kupitia jeshi la maji lilokuwa limetumwa na yenyewe likakamatwa na ikafanyika utaratibu huo huo, na ndivyo ambavyo 2026 hawa watakaokwenda wa hawa ambao waliokamatwa watafanyiwa hivyo hivyo. Lakini pia pamekuwa kuna maswali mengi, kwa nini nchi ya Saudia imekuwa inashabikia na kuunga mkono Marekani kuishambulia Irani, inafurahia Marekani kuishambulia Irani, kwamba wenyewe wanaona kwamba ni jambo bora kama Iran ataweza kushambuliwa na kuondolewa madarakani. Ndugu zangu, kwanza lazima tufahamu hakuna kitu kizuri kama kurejea katika historia, kwamba hawa ambao tunawaona wengi ambao ni watawala wa Saudia pamoja na mataifa mengine, inazungumzwa na ni habari ambazo la shaka fiha, ambazo hazina shaka ndani yake, kwamba watawala wengi wa Kiarabu tunawaona sasa ni kizazi kinachotokana na Mayahudi wa Kiarabu, ni kizazi ambacho kinachotokana na Mayahudi wa Kiarabu. Ikumbuke kwamba Mayahudi wamegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kuna Mayahudi ambao ni kizazi cha Kiarabu, lakini pia kuna Mayahudi ambao ni mchanganyiko na Wazungu, lakini pia kuna Mayahudi ambao ni mchanganyiko na Waafrika, lakini pia kuna Mayahudi ambao ni mchanganyiko na watu wa Asia huko ikiwemo Wahindi. Sasa watawala wengi wa Kiarabu tulionao sasa ni watawala wanaotokana na kizazi cha Kiyahudi, hasa katika nchi za Waarabu, akiwemo huyu mfalme wa sasa, lakini pia pamoja na kizazi chake. Ndio maana wakati alipoingia madarakani, viko vitu vingi sana ambavyo aliendelea kuvibadilisha, ikiwemo kuweka makasino ambayo yalikuwa hayapo, ikiwemo kujenga makanisa ambayo yalikuwa hayaruhusiwi, lakini pia kuanzisha mashindano ya ulimbwende ambayo yalikuwa hayapo, kuita wasanii mbalimbali wa Kimarekani kwa ajili ya kufanya muziki ambayo ilikuwa haipo, kutengeneza jengo maalum ambalo linalofanana na Al-Kaaba ambalo lilikuwa halipo, lakini pia kwenda mbali zaidi kuruhusu hata zile ibada ambazo zilizokuwa zinafanywa na washirikina katika kuabudia masuala ya mila zao, kuabudia masanamu, tayari zimeanza kufanyika nchini Saudia. Hii ni ishara kwamba huyu ni mmoja kati ya watu ambao ni kizazi cha Kiyahudi. Lakini wakati huo pamekuwa kuna sababu adakhilia. Sababu dakhilia hizi zinatokana na sababu za ndani ya jamii ya Kiislamu ambazo zinatokana na mgawanyiko na tofauti za kimadhehebu ambazo wakati utawala huu unawekwa madarakani na kuondoa ule utawala wa Banu Hashim uliokuwepo, maana yake yalikuja kufanyika mapinduzi makubwa ya kuhakikisha kwamba hawa Waislamu hawakai pamoja, wakakaa wakaelewana, hata kama ni tofauti, wana tofauti zao za kimadhehebu, lakini ni lazima kwamba tuhakikishe kwamba hawakai pamoja. Kwa sababu gani? Wana nguvu kubwa za kiuchumi. Wakiwa na nguvu kubwa za kiuchumi, maana yake watakwenda kutengeneza elimu, misingi bora ya elimu. Watakapofanikiwa kutengeneza misingi bora ya elimu, maana yake ni kwamba hawa watu hawatoweza kushikika kwa kupitia uchumi wao na elimu watakayokuwa nao.
Ndo maana utaona kwamba elimu ambayo iliyokuwa inatakiwa kufundishwa katika mtaala wa Saudia, elimu ambayo ilisimamiwa na wataalamu duniani wakiwemo wakina Yusuf Qaradawi, wakina Sayyid Qutbi, waliweza kutengeneza mtaala mkali wa elimu ambayo itakayosababisha elimu hii kuleta mageuzi chanya ndani ya nchi ya Saudia na kuifanya kuwa superpower kwa kupitia nguvu za uchumi, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanakwenda sanjari. Maana yake mtaala ule uliweza kuondolewa baada ya kuuawa mfalme aliyokuwepo, ambao ndio alipelekea sasa kubadilisha mtaala ambao uliokuwepo na kubadilisha mfumo wa utawala ndani ya nchi ya Saudia. King Malik Faisal ndiyo aliyokuwa analiinjinia hili na namna gani ya kuifanya Saudi Arabia inakuwa ni nchi ambayo ni superpower. Lakini baada ya kuondolewa kwa kuuawa baada ya mkutano uliofanyika mwaka 1975 nchini Pakistani takriban, na Malik Faisal hakuchukua muda mrefu akauawa. Ilikuwa ni pamoja na kuharibu huu mtaala ambao uliowekwa. Kwa maana kuanzia hapo ukaanza kuwekwa mtaala ambao utakaokuja kufanya tafkiki sasa, kusambua ile jamii ya Kiislamu isiweze kukaa pamoja, isiweze kuelewana, isiweze kukaa na kuangalia maslahi ya umma inataka nini. Kwa hiyo ukatengenezwa mtaala ambao kazi yake ni kudili na fikra na kuacha yale mambo ya msingi na ya muhimu. Kwa hiyo kwa kupitia madhehebu kikaanza kutengenezwa kizazi kwa ajili ya kuja kuleta ikhtilafu za kimadhehebu ndani ya jamii yetu. Ndimo maana sasa watu wengi wakaanza kutengeneza fikra kwamba hawa Shia ni makafiri. Yani kwa kupitia mtaala ule ukatengenezwa kuitambua kwamba madhehebu ya Shia sio katika Waislamu, madhehebu ya Shia ni makafiri, madhehebu ya Shia yanatokana na masahaba, madhehebu ya Shia yamehalalisha. Lakini wakati huo huo ni kwamba fikra ya kawaida inashindwa kutambua na kuonyesha kwamba wako wengi walioingia katika Uislamu kupitia nchi hizi za Fursi pamoja na Rum, waliingia katika Uislamu sio kwa maana ya kuufata Uislamu, bali waliingia katika Uislamu kwa maana ya kuhofia yale ambayo waliokuwa wanayamiliki ikiwemo mali, kwamba zitakuja zitapotea na wenyewe watauawa na kadhalika. Kwa hiyo wakaingia katika Uislamu kwa kiini macho, na hawa ndio ambao waliotumia sasa nafasi yao kuandika na kuingiza shubha katika Uislamu ambazo zinazoonyesha kwamba kuwaua Ahlusunni ni jambo la halali, kutukana maswahaba na kadhalika. Lakini sio Shia wote, ni baadhi ya makundi ambao waliojinasibisha na Ushia ndio waliotengeneza fatwa hizi. Na ukitaka kujua hilo, tafuta kitabu kinachoitwa Tarikhul Madhahibu Alislamia, historia ya madhehebu ya Kiislamu, utazikuta habari hizi zote. Kitabu hichi kimeandikwa na Profesa Muhammadun Abu Zahra, Profesa Muhammadun Abu Zahra ambayo amechanganua namna gani ilivyokuwa mpaka kufika hapo. Kwa hiyo watu wakaanza kutengenezwa kikizazi na kizazi kikiamini kwamba Shia ni makafiri na kadhalika, na ndio maana mpaka leo hii wanaendeleza fikra hizo. Lakini swali la msingi labda mimi niulize, anayefanya madhambi makubwa, tunatambua kwamba madhambi makubwa yako saba. Kuna al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa qatlu nafsi, na kuua watu, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mala al-yatim, na kula mali ya mayatima, wa tawalli yaumu zahfi, na kukimbia siku ya vita, wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minati, na kumzushia mtu zina ambaye ni mtu safi mwaminio, lakini mtu anaenda anamtupia zina. Sasa haya ni madhambi makubwa. Swali langu la msingi, je, atakayefanya dhambi moja kati ya dhambi hizi, mathalan akaua, je, mtu huyu anakuwa sio Muislamu au anakuwa ni Muislamu? Jibu nafikiri unalo, lakini kwa mimi ni kwamba mtu huyu anakuwa ni Muislamu. Kwa nini anakuwa bado ni Muislamu? Kwa sababu bado hajamkufuru Mwenyezi Mungu na bado hajampinga Mwenyezi Mungu wala hajampinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali huyo ataendelea kuwa ni Muislamu. Tumefahamiana vizuri, isipokuwa dhambi hii ya kuua mtu, maana yake huyu ataadhibiwa kulingana na kosa alilolifanya. Kama kosa la jinai ataadhibiwa. Ndiyo maana kwamba kama umeua mtu kwa makusudi, basi na wewe unatakiwa uuawe. Na kama umekula mali ya yatima, maana yake na wewe utaadhibiwa kupitia mali ambayo uliyofanyaje, mali ambayo uliyokula.
Kulingana na ukubwa wa kosa na adhabu ambayo inayotaalaki na makosa hayo. Lakini haina maana kwamba ukila mali ya yatima basi wewe unaondolewa kuwa ni Muislamu. Yaani mfano wake labda nikueleze kidogo ili uweze kufahamu vizuri. Mimi ni Mtanzania mathalan, au wewe ni Mtanzania, halafu imetokea umeua. Je, kwa wewe dhambi yako ya kuua utaondolewa katika kuwa utavuliwa uraia wako kwamba sio raia wa Tanzania? Jibu linakuja hapana. Wewe utaendelea kutambulika kama ni raia wa Tanzania, lakini kosa ulilofanya kwa kuwa liko kinyume na sheria za Kitanzania, maana yake utahukumiwa kwa sheria za Kitanzania kutokana na utapata adhabu ya kuua. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo katika dini. Sasa unakuta watu wengine wanachukulia haya kutaka kuingiza kwamba hawa ni makafiri na kadhalika, ilhali kwanza katika Uislamu hauruhusiwi kumuita mtu kafiri. Kwa sababu gani? Utakapomuita mtu kafiri, maana yake unakusha jua hatima yake ni nini. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa kwamba waambie hao makafiri, hakuita yeye mwenyewe, hakuwaita yeye mwenyewe kwamba hawa ni makafiri. Aliambiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua hatima ya hawa watu ni nini. Sawa sawa, andhartahum am lam tundhiruhum la yu'minun. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ukiwaonya na hata usipowaonya kwamba hawatoamini, amekwisha jua hatima yao itakuwa ni nini. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo inatokana na ufahamu wa itikadi iliyotengenezwa kwa ajili ya kutugawa Waislamu. Lakini sehemu ya pili ni swala la kisiasa, swala la kisiasa kwamba nani ambaye anatakiwa kuwa superpower in the Middle East, ni nani ambaye anatakiwa kuwa superpower ndani ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo Saudi Arabia yenyewe pia ni sehemu kati ya nchi ambazo zinatamani kurejesha ile Islamic Empire, yani historia ya Uislamu, namna gani waliweza kuzitawala hizi Furs na Rum, kwamba na yenyewe inatamani kufika huko. Sasa inarejeshaje katika utawala ambao wao ndio walikuwa wanatawalia, alafu baadaye wakaja wakavurugwa na wakaondoka na wakakubali kuletewa masharti mengi mengi na kanuni nyingi nyingi za mwongozo kutoka katika nchi za magharibi. Sasa wanatamani kufika pale. Kwa hiyo wanahisi kwamba kikwazo pekee ambacho kinachowazuia kuingia pale ni kikwazo cha nini? Cha Iran, ambapo wakati huo Iran na yeye kwa mujibu wa historia yake, hata kama pia nadharia ya dini ipo, lakini kwa mujibu wa historia yake yeye alikuwa ni superpower na analilia kuwa superpower na anataka arejeshe superpower wake kama ambavyo ulivyokuwepo. Kwa hiyo hapa kuna mambo ambayo yanayochanganya, lakini ukweli ni kwamba Saudi Arabia ni kwamba inawachukia hawa kutokana na sababu afkarul wafida, kutokana na fikra walizomezeshwa huko nyuma. Lakini pia pamekuwa kuna maslahi kati ya utawala wa Saudi Arabia, lakini pia pamoja na utawala wa nchi za magharibi. Ndio maana utaona kwamba Saudi Arabia ni moja kati ya nchi zilizoweka basic zilizokubali kwamba Marekani aweke basic yake pale na mifumo ya ulinzi wa anga ikiwemo Iron Dome, THAAD pamoja na Patriot ambazo THAAD ambazo zilizokuwepo pale nchini Saudi Arabia, ambapo Iran kwa mara ya kwanza ameweza kuzishambulia na kusambaratisha makambi yote yaliyokuwepo pale. Kwa hiyo